Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wa matumaini, ambaye katika neno alifanyika mwili, hutujaza kila furaha na tumaini katika imani, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu awe nanyi nyote. Ndugu zangu, niwaalike sasa tupate kumtukuza na kumsifu Mungu. Tutakuwa tunaitikia atukuzwe Bwana tumaini letu. Atukuzwe Baba ambaye kwa kumtuma neno wake alimfanya kuwa ishara ya matumaini na sakramenti ya ukombozi kwa wanadamu. Atukuzwe Bwana tumaini letu. Atukuzwe Mwana aliyezaliwa na Bikira Maria, ametufungulia lango la matumaini ya maisha mapya. Atukuzwe Bwana tumaini letu. Atukuzwe Roho Mtakatifu aliyefunuliwa katika umwilisho, ametufanya warithi kwa njia ya ubatizo wa tumaini la uzima wa milele. Atukuzwe Bwana tumaini letu. Ndugu zangu, fumbo la umwilisho wa Mwokozi wetu Yesu Kristo lililokuzwa katika ushirika wa upendo wa familia takatifu ya Nazareti, kwetu sisi sote ni msingi wa furaha kuu na tumaini la uhakika. Kwa ushirika wa kanisa la ulimwengu wote, tunapoadhimisha upendo wa Baba unaojidhihirisha katika mwili wa Neno aliyefanyika mwanadamu na katika ishara ya msalaba, nanga ya wokovu wetu, tunafungua kwa dhati mwaka wa yubilei kwa ajili ya kanisa mahalia, yaani jimbo letu Katoliki la Musoma. Ibada hii kwetu sisi ni utangulizi wa mang'amuzi tele ya neema na rehema. Tuko tayari daima kumjibu yeyote anayeuliza sababu ya tumaini lililo ndani yetu, hasa wakati huu wa vita na machafuko mengi ulimwenguni. Kristo, amani yetu na tumaini letu, awe na wenzetu katika safari ya mwaka huu wa neema na faraja. Roho Mtakatifu ambaye leo anaanza kazi hii ndani yetu na pamoja nasi, aikamilishe katika siku ya Kristo Yesu. E Baba, wewe ndiwe tumaini lisilotahayarisha, mwanzo na mwisho wa vitu vyote. Bariki mwanzo wa safari yetu mahujaji nyuma ya msalaba mtukufu wa mwanao wakati huu wa neema. Funga madonda ya mioyo yetu yaliyopondeka. Fungua minyororo iliyotushikilia sisi watumwa wa dhambi na wafungwa wa chuki, na uwape watu wako furaha ya Roho ili watembee wakiwa na matumaini mapya kuelekea hatima yao walioitamani, yaani Kristo mwana wako na Bwana wetu, anayeishi na kutawala milele na milele. Amina.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Kwa kuwa watu wengi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana.
Kutoka bora ya udhihirisho wa mwaka wa Jubilei. Tumaini halitahayarishi. Waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 5. Katika roho ya matumaini, Mtume Paulo alizungumzia maneno haya ya kutia moyo kwa jumuiya ya Wakristo wa Roma. Matumaini pia ni ujumbe mkuu wa Jubilei ijayo ambayo kwa mujibu wa mapokeo ya kale Baba Mtakatifu anatangaza kila baada ya miaka 25. Mawazo yangu yawaelekee mahujaji wote wa matumaini watakaosafiri kwenda Roma ili kuonja mwaka mtakatifu, na wale wengine ambao ingawa hawawezi kutembelea mji wa Mitume Petro na Paulo watauadhimisha katika makanisa yao mahalia. Kwa kila mtu jubilei na iwe ni wasaa wa kukutana kikweli kibinafsi na Bwana Yesu, mlango wa wokovu wetu ambao kanisa limeagizwa kumtangaza daima kila mahali na kwa wote kama tumaini letu. Kila mtu anajua ni nini kutumaini. Katika moyo wa kila mtu tumaini hukaa kama tamaa na matarajio ya mambo mema yajayo, licha ya kutojua nini kinaweza kutokea wakati ujao. Hata hivyo, nyakati fulani kutokuwa na hakika kuhusu wakati ujao kunaweza kutokeza hisia zinazopingana, kuanzia kutumainiana hadi kuogopa, kutoka utulivu hadi wasiwasi, kutoka usadikisho thabiti hadi kusitasita na shaka. Mara nyingi tunakutana na watu ambao wamekata tamaa, wasio na matumaini na wasio na maoni juu ya siku zijazo, kana kwamba hakuna kitu kinachoweza kuwaletea furaha.
Kwetu sote, jubilei na iwe fursa ya kupiaishwa na tumaini. Tumaini huzaliwa na upendo na msingi wake ni upendo unaobubujika kutoka katika moyo uliochomwa wa Yesu msalabani. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, tutaokolewa kwa uzima wake. Rejea Warumi sura ya 5 aya ya 10. Uhai huo unadhihirika katika yetu wenyewe ya imani ambayo huanza na ubatizo, hukua katika uwazi kwa neema ya Mungu na kuhuishwa na tumaini linalofanywa upya na kuthibitishwa daima na kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa uwepo wake wa kudumu katika maisha ya kanisa la hija, Roho Mtakatifu huangazia waamini wote kwa mwanga wa matumaini. Yeye huweka nuru hiyo ikiwaka kama taa inayowaka daima ili kudumisha na kutia nguvu maisha yetu. Tumaini la Kikristo halidanganyi au kutahayarisha, kwa sababu limejikita katika uhakika kwamba hakuna chochote na hakuna mtu anayeweza kutenganisha kutoka upendo wa Mungu. Pamoja na kupata tumaini katika neema ya Mungu, tunaitwa pia kugundua tumaini katika ishara za nyakati ambazo Bwana anatupa. Kama vile Mtaguso wa Pili wa Vatikano ulivyoona, katika kila zama kanisa lina wajibu wa kusoma alama za nyakati na kuzifasiri katika mwanga wa Injili. Kwa njia hii, katika lugha inayokubalika kwa kila kizazi, kanisa linaweza kujibu maswali yanayoendelea ya watu kuhusu maana ya maisha haya ya sasa na yale yajayo na jinsi yanavyoshabihiana. Tunahitaji kutambua wema mkubwa uliopo katika ulimwengu wetu, tusije tukajaribiwa kujifikiria kuwa tumezidiwa na uovu na vurugu. Ishara za nyakati ambazo ni pamoja na shauku ya mioyo ya wanadamu inayohitaji uwepo wa Mungu wa kuokoa zinapaswa kuwa ishara za matumaini. Hebu hata sasa tuvutwe kwenye tumaini hili kupitia ushuhuda wetu. Tumaini na lienee kwa wale wote wanaolitafuta kwa hamu. Jinsi tunavyoishi maisha yetu, na iwaambie kwa maneno mengi sana. Mtumaini Bwana, simama imara, jipe moyo na umtumaini Bwana. Nguvu ya tumaini na ijaze siku zetu tunapongojea kwa ujasiri kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sifa na utukufu ziwe kwake sasa na hata milele.
Ndugu zangu, twende mbele kwa jina la Kristo. Yeye ndiye njia iendayo kwa Baba. Yeye ndiye ukweli unaotuweka huru. Yeye ndiye uzima ambao umeshinda kifo.
Sasa tunaanza maandamano yetu au hija fupi ya kuelekea lango la kanisa kuu, na utaratibu itakuwa kama ifuatavyo. Tutatanguliwa na chetezo kinachofuka ubani, msalaba wa yubilei, watumishi wanaobeba mishumaa wakiwa pembeni ya msalaba, kitabu cha Injili, nembo ya yubilei, baba askofu na mapadri, kisha nyuma wanafuata mahujaji wengine. Na tutakapofika katika lango kuu tutasimama, kutafanyika ibada ya kubariki kisima cha ubatizo.
Tutanyunyiziwa maji na baada ya hapo lango la jubilei litafunguliwa. Kwa hiyo niwalike sasa tuchukue utaratibu huo kama nilivyotangaza.
Tupige makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu Kristo Mfalme.
Hamjampiga baba askofu, nenda upige pale.
Wapi mbona tushapiga picha?
Hiyo hapo akiwa msalaba unaonekana bango.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Na tutatumia kanuni ya Ijumaa Kuu na tutapiga magoti fanye mara tatu kwa kufuata hiyo kanuni ya Ijumaa Kuu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni, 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 tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Njooni, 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 tuabudu. Huu ndio mti wa msalaba